And in more news, the NASA Brigade today introduced a new spin in the campaign which is likely to trigger heated debate in the coming weeks. The NASA presidential candidate Raila Odinga has instructed NASA election agents and party officials to arm themselves with an updated voters register and monitor voting at the polling stations on August 8th. Speaking in West Pokot today, NASA leaders also slammed West Pokot Governor Simon Kachapin for barring the NASA Brigade from hosting their rally at the famed Makutano Stadium. NASA had to conduct their rally in the streets of the town. And in a quick rejoinder, the West Pokot governor dismissed the allegation, saying NASA team had no agenda to tell the people of West Pokot, so they chose to make the stadium issue their political tool.
Bei ya sukari imeenda juu juu zaidi, bei ya maziwa imepanda juu juu zaidi. Jubilee wanadanganya Wakenya ati wameleta mahindi kutoka Mexico, ati unga ni bei yake sasa shilingi 90. Hiyo unga ya shilingi 90 iko hapa? Umeiona hiyo unga? Hiyo unga iko tu kule Sagoit na kule Gatundu, sio? Sasa wanajubilee wameshindwa kurekebisha uchumi. Sisi kama wananasa tunasema tukishika hatamu ya utawala, gharama ya maisha itarudi chini mara moja. Mambo ya wakulima, wakulima wanalia, manake wanasema bei ya mahindi imerudi chini. Pale tumekutana na viongozi wametuambia sasa wakulima wamekuwa wafukara kwa sababu bei ya mahindi ni chini. Sisi tulipokuwa kwa serikali, Raila, Kibaki na Kalonzo, tuliwacha kama bei ya mahindi gunia moja ilikuwa shilingi 3,200. Jubilee walipoingia wakashuka chini mpaka 2,200.